Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Lakini nakukaribisha katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Maelfu ya Wakenya zaidi ya 300,000 watajaa katika uwanja wa kimataifa wa ndege JKIA kuzuia Rigathi Gachagua kutiwa mbaroni. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kuna sauti ningependa kuiweka hewani, tusikize vile habari hii imeweza kuachiliwa, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo sauti, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like katika kanda hii kwa kubonyeza alama ya kidole ambayo ipo chini mwa kanda hii, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu kwenye kevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Kuna sauti ambayo naweka hewani ambayo ni ya Cleophas Malala ambaye ni naibu kiongozi, yaani the deputy party leader katika chama cha Rigathi Gachagua ambacho kinajulikana DCP. Tusikize vile anasema ya kwamba zaidi ya Wakenya 300,000 watajaa katika uwanja wa JKIA ili kuzuia Rigathi Gachagua kukamatwa atakapotua katika taifa la Kenya. Tusikize.
Party leader wetu atatangaza ile tarehe atakuja. Sisi tumesema atatangaza ile ndege atatumia, atatangaza ile kiti atakalia kwa ndege na masaa ambayo ndege itafika hapa. Tumesema we are mobilizing more than 300,000 people waende wampokee kule airport, tuone utamshikia wapi wewe. Tunataka dunia nzima hiyo siku Rigathi anarudi ni public holiday. The only place Rigathi Gachagua can do a statement, it is in the Senate kule USA ama ICC kwa koti kule, tukutane na nyinyi.
Sauti hiyo ni ya Cleophas Malala ambaye ni kiongozi msaidizi wa Rigathi Gachagua. Amesema ya kwamba Wakenya watajaa katika uwanja wa kimataifa JKIA zaidi ya 300,000. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the sentiments made by DCP Deputy Party Leader Cleophas Malala. Wakati alikuwa anasema hivyo, inamaanisha nini? Number one, to instill fear not to arrest Rigathi Gachagua once he comes back. Yaani kutia hofu ili Rigathi Gachagua atakapofika katika taifa la Kenya asije akatiwa mbaroni. Hii ni baada ya waziri wa Wizara ya Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen kusema ya kwamba Rigathi Gachagua akifika katika taifa la Kenya pindi tu atakapotua katika uwanja wa JKIA sharti aandikishe ripoti kuhusiana na yale ambayo anayajua kuhusu utovu wa usalama katika taifa letu la Kenya. Ikumbuke kwamba Rigathi Gachagua amekuwa katika taifa lile la Marekani na bado hajafika katika taifa la Kenya. Alidai kwamba Rais William Ruto alikutana na viongozi wa kikundi cha waasi almaarufu Al-Shabaab. Sasa wakati Cleophas Malala anapozungumza hivyo ni kutuma signal kwa serikali ili wasije wakamtia mbaroni Rigathi Gachagua akifika katika taifa la Kenya. Lakini kuna swali ambalo tunajiuliza, itawezekana Rigathi Gachagua kutotiwa mbaroni? Hayo ndio maswali ambayo tunajiuliza na hayana majibu kufikia sasa. Naomba tusikize vile Kipchumba Murkomen, waziri Waziri wa usalama wa ndani vile alikwisha tangaza kwamba Rigathi Gachagua lazima ataandikisha ripoti. Tusikize sauti hii ni ya Kipchumba Murkomen.
This country, we have joked for far too long. I saw another man who sat where you are sitting the other day, disparaging our country, talking about issues of insecurity as though it's a joke, to the extent that he's talking about, he thinks that he's going to parade issues of terrorism in America for him to get votes. Your Excellency, we want to say without fear of contradiction, because he has said he has information and he knows and he has an agent who is sitting in meetings with Al-Shabaab. As soon as he lands in Kenya, he must record a statement to tell us exactly which meetings he's doing with terrorists.
Sauti hiyo ni ya Kipchumba Murkomen ambaye alitangaza kwamba hakuna vile Rigathi Gachagua ataendelea kutoa madai akiwa katika taifa lile la Marekani. Lakini Cleophas Malala anasema ya kwamba amefutilia mbali matamshi ya Kipchumba Murkomen, huku akisema ya kwamba Rigathi Gachagua atatoa ushahidi wa kutosha iwapo atahitajika kutoa ushahidi, haswa katika mahakama ya jinai ya kimataifa ICC na katika seneti ya Marekani, wala sio katika taifa la Kenya. Lakini kile ambacho nakielewa, Kenya inaongozwa na katiba, Kenya inaongozwa na sheria, na hakuna yule ambaye yuko zaidi ya sheria ama katiba. Ndio maana wakati rais anapoapishwa kuingia afisini, anakabidhiwa Biblia na kusema ya kwamba atakuwa anaitumikia, atakuwa anafuata sheria, wakati anasema ya kwamba lazima atafuata katiba. Katika taifa la Kenya tuko na katiba ambayo ni mpya iliyopitishwa mwaka 2010. Lakini mara nyingi tunaona wanasiasa hawafuatilii yale ambayo yanastahili haswa kikatiba. Cleophas Malala ni kutoa matamshi ya kuhakikisha ya kwamba wametia hofu ili Rigathi Gachagua asije akatiwa mbaroni. Na Rigathi Gachagua yeye mwenyewe alitangaza kwamba wakati anakuja katika taifa la Kenya lazima atasema ni siku gani, ni saa ngapi atakapotua katika uwanja wa kimataifa wa JKIA na nambari ya usajili ya ndege. Yaani kumaanisha ya kwamba yeye haogopi mambo ya kutiwa mbaroni kwa sababu amekuwa na uzoefu wa kutiwa mbaroni. Na Rigathi Gachagua anasema ya kwamba mambo ya kutishwa tishwa hapa na pale hayana msingi wowote, ila tu kile ambacho anachokizungumza ni cha ukweli halisi wa mambo. Lakini ukweli utabainika kivipi iwapo haupo tayari kutoa ushahidi katika mahakama? Kwa sababu Kenya inaongozwa na sheria na kuna mahakama. Lakini let's wait and see if Rigathi Gachagua is going to be arrested once he comes back. Naomba kuuliza swali kabla nitamatishe. Je, unaamini kwamba Wakenya zaidi ya 300,000 watafika katika uwanja wa JKIA ili kuzuia Rigathi Gachagua kutiwa mbaroni? Je, unaamini kwamba zaidi ya Wakenya 300,000 watafika katika uwanja wa JKIA ili kuzuia Rigathi Gachagua kutotiwa mbaroni? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba kushukuru wote ambao mnaendelea kutazama hii kanda mahali popote mlipo. Sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe, consider subscribing by hitting this subscribe button this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip on this YouTube channel, you'll be notified that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Be blessed by our Supreme Being, who lives in heaven. Bye bye for now, ladies and gentlemen.